Anaendaga kukaa kwenye sehemu ya mtu juu, hayupo. Kila mtu ameumbwa kufika juu, na juu kuna nafasi za wote, kama ambavyo hapo ulipo kuna nafasi za wengine.
Badiliko kamili. Transformation.
Makosa ambayo hutaki kuyafanya unapoishi na watu waliokutangulia. Kosa la kwanza, usiwaabudu wala usiabudu nafasi zao. Usiwaabudu wala usiabudu nafasi zao. Ziko nyakati watu waliokutangulia watakutaka wewe ufanye nje ya msingi wa maelekezo ambao Mungu alikupa mwanzo, kwa sababu ya nafasi zao, aidha kwa kutaka wao au kwa kushindwa kuelewa maelekezo ambayo Mungu alikupa. Watakutaka ufanye jambo nje ya maelekezo ambayo Mungu alikupa. Kufanya nje ya maelekezo ambayo Mungu alikupa kwa sababu ya nafasi zao ni kuabudu nafasi zao. Na Mungu, juzi nilikuwa nimepata nafasi ya kusema hiki kitu sehemu. Mungu anasema ubora wa kwako haupimi kutokana na matokeo. Ubora wa utendaji wako Mungu anaupima kutoka kwenye maelekezo. Hata kama ulichokifanya kwa sababu aliyekutangulia alisema ufanye, kama ni nje ya maelekezo, hata kikitoa matokeo positive sana, kama ni nje ya maelekezo sio bora, kimeondoka kabisa katika ubora. Mungu anapopima ubora wako wa utendaji anakaa kwenye maelekezo ya neno lake. So make sure hawakutoi kwenye maelekezo. Make sure yule mtu unayemwona juu hakutoi kwenye maelekezo ambayo Mungu alikupa. Una maelekezo, Mungu alikupa maelekezo ya kwanza unachokifanya. Unayo? Hayo ndio ya kuongoze. Usiongozwe na nafasi zao. Usiongozwe na majina. Usiongozwe na upako ambao unauonaga kwao. Inawezekana waliokutangulia ni kama unaona wana nguvu za Mungu sana. Kuna wengine ni manabii wazee wale waliompotosha yule nabii. Kosa la pili tulishaliongelea, ilikuwa nasema usiwadharau wala kudharau nafasi zao. Na tukasema jambo lolote unalolifanya kwa mtu utatoa hesabu kwa Mungu. Umeona haya mambo ambayo ni utadhani usipokuwa na akili unapotea rahisi. Usipokuwa na akili unapotea kirahisi sana. Kwa sababu jambo lolote unalofanya kwa mtu hesabu yake unatoa kwa Mungu, wala sio kwa baba yake huyo mtu, wala sio kwa mtu ambaye yupo karibu naye, wala sio kwa familia yake, kwamba akiniuliza nitajibu hivi. Umepiganisha, umechanganya mambo, umeyaweka, nikiulizwa utatoa hesabu kwa Mungu. Kwa hiyo usidharau wala usidharau nafasi zao. Mungu ndo ameweka pale. Watu wa pili ni watu tulio katika nafasi moja. Nafasi yoyote uliopo katika kutimiza kusudi, ujue kuna watu wako hapo hapo ulipo na Mungu anawaleta kwako. Upo katika nafasi fulani ya kuhaso, kuna muda Mungu anawaleta watu ambao na wenyewe wapo kwenye nafasi fulani ya kuhaso. Inatakiwa ujue namna ya kuishi nao na namna ya kwenda nao. Nao wana sehemu yao katika wewe kutimiza kusudi. Inawezekana mnafanana kila kitu, nafasi mko sehemu moja, mnafanya kazi moja, wewe una degree na yeye ana degree, wewe una ujuzi fulani na yeye ana ujuzi huo huo, wewe una diploma na yeye ana diploma, wewe una kitu fulani na yeye ana kitu hicho hicho. Mungu anawaletaga hao pia. Usihisi kama hao hawana msaada, nao wanao msaada. Inawezekana unavyovifanya na wenyewe wanavifanya, na inawezekana ni katika uwezo huo huo, lakini ufahamu wako unatakiwa uingie kitu fulani hivi ambacho ukiwa nacho utaweza kuwaheshimu na kuwatumia vizuri, kwamba kila mtu Mungu amempa upekee wake wa kutenda. Tunaweza tukawa tunafanya kazi moja, tunaweza tukawa tuna uwezo mmoja, lakini kuna upekee katika kufanya kwa kila mtu. Mungu hajawahi umba mtu na mtu akawa kila kitu ni kimoja. Kila mtu ana identity, ana uniqueness yake. Na silaha kubwa inayoshinda vitu vyote, vita yote kwenye kutimiza kusudi ni upekee. Kitakachokufanya wewe uweze utoboe ni upekee wako.
Nguvu ya upekee ndio nguvu ambayo ishampiga chenga shetani kwenye kukuwin. Nguvu ile ambayo Mungu aliweka, ule upekee wako. Ndio kile kitu wazee wanasema, kila mtoto akija anakuja na sahani yake. Unadhani sahani yake ni nini? Upekee wake, baraka yake ya kipekee ambayo akifa yeye amekufa, hakuna wa kureplace. Ipo hiyo kitu. Jua kuishi na watu ambao unafanya nao kama wewe, anafanya kama wewe, anaweza kama unavyoweza. Jua kuishi nao vizuri, kwa sababu wanao upekee, wanacho kitu ambacho hauna. Lazima. Si ndio watu wa Mungu? Watu tulionao katika nafasi moja. Ukielewa vizuri kuhusu upekee, utagundua unatakiwa uishi vizuri na hao watu. Kwa sababu hao watu ni kama wana vitu vingi sana vya kuwadharau, vinavyoweza kusema vitu anavyofanya anaviweza. Kwa hiyo haina haja ya kukaa naye karibu. Usifanye hivyo. Amen. Watu watatu ni watu tuliowazidi, watu walio nyuma yetu. Hawa ni watu ambao wewe uko mbele yao katika hatua ndani ya safari. Yaani wewe ulipo ni mahali ambapo ni maombi yao. Inatakiwa ujue haijalishi upo kwenye nafasi gani, kuna watu umewapita. Haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, kuna watu wako nyuma yako katika hatua. Hii ikupe usijidharau, na ikupe utambue kwamba kuna watu Mungu atawaleta kwenye maisha yako, kwenye safari yako ya kutimiza kusudi, wewe uko nyuma yao. Yaani wao wako nyuma yako, na kuna vitu unatakiwa ufaidike nao. Haleluya. Asilimia kubwa ya nguvu ya wewe kwenda hatua nyingine inatokana na hao watu, kuliko watu waliokutangulia, kuliko watu ulio nao sawa. Asilimia kubwa ya wewe kupiga hatua ni namna unavyo deal na watu uliowazidi. Namna unavyo deal na watu uliowazidi. Unafanya kitu gani? Bro, unafanya guitars. Ili wewe uende hatua kubwa sana, kanuni ya kiroho inategemea sana namna unavyo deal na uliowazidi. Kiburi na unyenyekevu kwenye maisha yako kinategemea sana, au tafsiri halisi ya kiburi, kwamba wewe una kiburi ama ni mnyenyekevu, inategemea sana na unavyoishi na uliowazidi, sio ambao wamekuzidi. Na unyenyekevu ni moja kati ya nguzo kubwa itakayokufikisha kwenye kusudi lako. Na unyenyekevu haupimwi unavyoishi na waliokutangulia tu. Kuna watu wakikutana na watu wakubwa kwao ni wanyenyekevu sana, na wale watu wakubwa wanaonaga huyu jamani mnyenyekevu kweli, lakini wakirudi wakakutana na sisi ambao bado wanakuwa na kiburi sana. Wewe unadhani Mungu atadhani huyo mtu ana tabia gani? Ni mnyenyekevu au ana kiburi? Jua kuishi na watu uliowazidi. Kuna siri kubwa sana. Ukiishi vizuri na watu uliowazidi, Mungu atakutemu wewe ni mnyenyekevu sana, kwa sababu una sifa za kuwa na kiburi kwao. Unajua kiburi humpata mtu mwenye sifa. Unajua kiburi hakijagi kwa mtu ambaye hana sifa. Umewahi sikia wenye kiburi wanayoyasema? Wanayaongea mambo ambayo wanayo. Hawaongeagi mambo from vapor tu kwamba hamna. Anaongea mambo anayo ambayo anayo. Oya mzee, mimi naimba kinyama, utaniambia nini? Na ni kweli ukimpa mic anaimba. Si ndio? Kwa hiyo make sure unyenyekevu wako unaonekana zaidi kwa uliowazidi kuliko ambao wamekuzidi. Kwa sababu kuna muda ambao wamekuzidi hunyenyekei, unaogopa nafasi. Kuna muda umeshapima nguvu zao ukaona huyu hatuwezi kupigana, atanipiga. Sio unyenyekevu huo. Sio tafsiri ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni pale ambapo unaona una haki na una uwezo wa kumdidimiza mtu alafu ukashuka. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha chini, chini kwenye udongo. Nilifuatilia namna maana ya neno unyenyekevu, nikagundua kwamba ni kukaa katika hali ya udongo chini, chini kabisa. Sio kushukashuka kidogo, chini. Unajua chini? Wanasema unyenyekevu kwa Kiingereza inaitwaje? Humility, si ndio? Kwa Kilatini inaitwa humus. Humus manake udongo, chini, udongo. Unaweza ukakaa chini kwa uliowazidi. Utagundua wengi tuliowatem ni wanyenyekevu, Hamna. Sometime walikuwa wanaogopa nafasi zetu. Tulipowasogelea tukaona wanyenyekevu, kwa sababu waliziona nafasi zetu, wakaona nguvu zetu, wakatulia. Ila sio wanyenyekevu. Unyenyekevu ni kitendo cha kushuka chini mahali ambapo una haki ya kuinuka na kukanyaga wengine. Ndio unyenyekevu. Kiburi ni hali ya kujiinua sana kwa sababu ya ulivyo navyo ukijilinganisha na udhaifu wa wengine. Unaona, ni kwa sababu ya ulivyo navyo. Make sure unaishi vizuri na watu ambao umewazidi, kwa sababu kuna baraka kubwa kwa hao watu.
Badiliko kamili.